Hallelujah. We thank God for such a beautiful time ambayo ametupa, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya upendo wake na kila kitu ambacho amekusudia kutufanyia. Na leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe ambaye umekuwa ukiomba pamoja na mimi tukimwamini Mungu kwa ajili ya kufanya mambo na mambo Mungu ameyafanya. Utukufu wote ni wake, kila kitu alichofanya vyote ni vya kwake. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila kitu kizuri ambacho amefanya kwenye the past 2 days, na leo tunaenda kumalizia maombi yetu kwa siku ya tatu ambapo tutaenda kushughulikia mambo yote yanayosimama kwenye malango. Sasa tunarudi kwenye mstari wetu ambao Roho Mtakatifu alituongoza kuutumia, na kisha nitakueleza ni kitu gani ambacho tunaomba nacho leo. Neno la Mungu linasema kwenye Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. The Bible says, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Narudia tena, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Anaposema wako wengi wanipingao, nilikwambia kuna wengine sadaka zao walitoa ndo zinazokupinga. Nikakwambia lakini kuna watu ambao wanakupinga, na nimekuombea pia Mungu akupe hekima. Na kuna watu wametuma testimony, ghafla ameshangaa na acha kugombana na bosi wake kwa sababu alikuwa hatumii hekima kwenye kumjibu. Lakini anaposema wako wengi wanipingao, hao wanaoitwa wakupingao wana namna nyingi wanazotumia kukupinga. Na kati ya namna nyingine ambao wanatumia kukupinga ni maneno wanayoyasema kwenye malango. Unajua, kati ya kitu kikubwa ambacho kinawekwa kwenye malango pale kinyume na Mungu asipite, kinyume na malango ya mji asiwe wazi, ni uchawi. Na uchawi mkubwa, asilimia kubwa unafanywa kwenye maneno, kwa sababu maneno yana uwezo wa kuumba jambo ambalo mtu anataka litokee. Sasa unaposema kwamba kuna kitu mtu anakupinga nacho, manake kuna maneno aliyotamkwa pale. Tunaposema mtu anatoka kwenye lango, anatoka kwenye sehemu moja kuingia kwenye lango jingine, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anaanza msimu mpya, na hakuna msimu mpya unaoanza bila maneno. Nitakufundisha vizuri sana tukiingia kwenye ibada. Ndio maana chochote kinachotaka kuharibiwa yanatumika maneno, na kingine kisichotaka kuharibiwa yanatumika maneno. Kwa mfano, wale watu ambao nilikwambia wanatoa sadaka, sadaka zao hawazitoagi kimya kimya, wanasindikiza na maneno. Hawa nikakueleza siku ya pili kuhusiana na watu wa kupingao. Ndio maana Mungu akasema upate hekima, kwa sababu kuna wengine ambao utawatoa. Kwa nini? Kwa hekima ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa leo nataka tukadili na maneno ya laana yaliyotamkwa kwenye malango ya miji. Kuna malango ambayo yametamkiwa maneno, na kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa, manake vitu vyote vinavyotokea vinafuata yale maneno. Unajua the Bible talks about andiko kuwa ni uhai. Kila neno la Bwana lina pumzi. Manake kama neno letu wanalosema Mungu lina pumzi, manake spiritually kila neno linalotoka lina pumzi. Manake kila kitu kinachotoka kina pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa leo nataka tuende tukashughulikie habari ya maneno. Kwa nini nataka tushughulikie hili jambo? Nitakwambia vitu vingine wakati mwingine, lakini maneno yanapowekwa kwenye lango la mji, unajuaje kwamba umefungwa kwenye maneno ambayo yamewekwa kwenye lango? Yanakukwamisha. Alafu unakuwa unapata matatizo ya kujirudia rudia. Yaani maneno yakikaa kwenye lango la mji yanakutengenezea mfumo wa matatizo ya kujirudia rudia ambayo ni kama hayana dawa. Praise the name of living God. Yanakuwa hayana dawa, unahangaika na kuhangaika. Issue ni nini? Kuna vitu vilitamkwa mwanangu, na leo tunaenda kuvitoa. Sasa unakuta hiyo laana inavuka kizazi kimoja kwenda kingine. Yaani hambadiliki, maisha yenu hayabadiliki, vitu havibadiliki, huelewi sasa changamoto inatokea wapi. Kila siku mambo ni yale yale, yaani ni changamoto juu ya changamoto juu ya changamoto. Sasa nataka twende tukwambie kwa muda wako, nataka utasoma Ayubu 1 mstari Ayubu 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sio Ayubu 1, Ayubu 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anaongelea Ayubu namna ambavyo alikuwa anailaani siku yake. Alitumia maneno anavyosema siku yangu na ilaaniwe. Tusome kwanza hapa mistari michache. Anasema siku yangu na iwe mbaya. Yeye mwenyewe anaitamkia siku yake ambavyo anataka kuilaani. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akasema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie kutoka juu, wala mwanga usiiangazie. Sasa ukifuatilia haya maneno unagundua kuna vitu vimetamkwa kwenye miji ambayo inaingia kwenye maeneo fulani. Maneno yametamkwa ya kwamba na kwenye huu mji wasifanikiwe, na kwenye huu mji wasisome, na kwenye huu mji wasivuke. Sasa tumeshabandua hivyo vitu viwili. Unajua kwenye malango ya mji hamna kitu kimoja. Kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vingine tutavishughulikia kwenye ibada. Hatuwezi kumaliza vyote kwa kufanya tu only online prayer. Anasema ishikwe na giza siku yake hiyo, giza tupu kuwe kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kiifanyacho siku kuwa na giza na kiitishe tena usiku huo na ushikwe na giza kuu. Hebu imagine mtu anasema ya maneno. Sasa fikiria watu wamesema nini kwenye malango ya mji na namna ambavyo hayo malango yanaharibu kila kitu kwa sababu yameshatamkiwa na watu. Ngoja nikwambie, anayetawala mlangoni ndo anayetawala mji. Wala it's not a miracle. Ndio maana nikakwambia jana kwa habari ya watu kwamba yule mtu ambaye anaweza kutamka laana ndo anayeweza kukupinga wewe. Manake sasa hivi wewe ambaye umeomba pamoja na mimi, wewe ndo unayeamrisha nini kinatokea mahali ulipo. Sasa mwingine si wewe unaona nahitaji tu wateja kwenye wilaya niliyopo, fine, lakini hao wateja kutoka kwenye wilaya wanatokea juu. Ndio maana unaambiwa kuna falme, mamlaka, wakuu wa anga na majeshi ya mapepo mabaya. Kwa hiyo tunaanzia pale juu. Kwa hiyo mji unapofunguka automatically ndani vyumba vinaanza kufunguka kimoja baada ya kingine. Vyumba manake ni nini? Ni wilaya. Vyumba manake ni nini? Ni mitaa. Vyumba manake ni nini? Ni kata. Sasa leo tunaposema ya kwamba maneno ya laana, unamsikia Ayubu anavyosema maneno kuhusu siku yake, ambavyo anafunua siku yake anailaani. Kwa hiyo pale kwenye mlango kuna watu ambao siku zimelaaniwa. Mwingine umenotice kwamba wewe wateja wako wanakuja masaa fulani, masaa fulani hawaji. Sasa tutashughulikia lango la muda, lakini leo nataka tuombe kinyume. Mara mashatana mande. Nataka tuombe kinyume na maneno yote yaliyoandikwa. Kuna watu wameandikiwa kwenye huu mji, watakaoingia watapata aibu. Kila unachofanya unapata aibu. Unakamatwa na waume za watu, unakamatwa na mali za watu, utapata aibu. Watoto wako wanakuwa ni wezi, watoto wako wanavuta bangi, wanakunywa pombe. Mtu anashangaa, nikitoka nikienda mji mwingine pombe sinywi, lakini nikirudi tu kuna kunywa pombe, na unafikiri ni uchawi wa kawaida. No, angalia watoto wote kwenye hiyo age, utagundua wana tatizo linalofanana. Ngoja nikwambie kitu, kipindi kile Yesu amezaliwa ilitoka amri, watoto wote wa miaka 2 kushuka chini wauawe. Sasa wewe unaweza ukakemea ukasema kwa jina la Yesu jirani yangu ananiloga. Ile ilikuwa ni amri iliyotoka kwa anayetawala kwenye mji. Manake chochote anayekitamka anayetawala ndani ya huyo mji ndio kinakuwa. Sasa leo tunaenda kupangua laana zote, fedhea zote, aibu zote ambazo zilikuwa zimepangwa katika huo mji. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimesemwa. Imagine unashangaa umelala, unaamka asubuhi mwanao amekufa. Biashara imekufa. Ulikuwa unapata kazi, kazi ghafla imekufa. Nini kimetokea? Kuna mtu ambaye anakaa kwenye mji ndo anayesema hivyo vitu. Unajua neno la Mungu linasema Mungu ameiwekea bahari mipaka. Kwa hiyo maana yake automatically kuna mipaka ambayo haitaki kufika kwenye eneo fulani la bahari. Lakini cha kushangaza ni kwamba yanapotokea mafuriko watu wanafikiri natural disaster. Sio natural. Natural yoyote ina supernatural nyuma yake. Mafuriko yoyote unayoyaona yana sababu nyuma yake. Sasa kuna wengine sio kama wanapata mafuriko hapo, wanapata mafuriko kwenye biashara zao. Ameanza leo anashangaa baada ya muda wale watu wote vitu vimeungua. Wanashangaa baada ya muda watu wote kitu fulani kimevurugika. Wanashangaa baada ya muda magari yake yote ya kazi yamevurugika. Shida ni nini? Shida sio kafara peke yake, shida sio wakupingao, lakini maneno yaliyotamkwa kwenye lango. Na leo tunaenda kuyafuta. Maneno yaliyotamkwa kwamba wewe, watu wote wanaokaa kwenye huu mji hawataolewa mpaka wameenda kwa waganga. Ndio maana unashangaa vibao vya waganga ni vingi na vinapata wateja. Kwa nini? Aliyekaa kwenye lango alitamka watu wataenda kwa mganga na watu hawataenda kwa mtu mwingine. Sasa leo na mimi natamka watu hawatakwenda kwa mganga, watu hawatakwenda kwenye madhabahu za kishetani, watu watakuja kwenye madhabahu za Mungu, watu watatoa sadaka kwenye madhabahu za Mungu, watu watafanikiwa kwenye madhabahu za Mungu, kama ambavyo mambo ya Balaamu na Balaki yalishindikana kwenye kuwalaani wana wa Israel. Na mimi leo nitakubariki, nitatamka maneno na hautalaaniwa tena. Wengine mpaka haelewi imekuwaje, alikuwa hapendi mambo ya waganga ameanza kwenda. Wengine hivi ninavyoongea kuna vitu ambavyo ulishapewa. Tena hivi nikiwa ninaomba vichukue haraka haraka uvilete. Na kama unaweza kuja navyo Jumapili njoo navyo katika jina la Yesu Kristo. Sasa popote ulipo inua mkono wako juu.
Alafu ukiinua mkono wako juu, kaa sehemu ambayo tunaweza kuanza kuomba. Kuna mtu ambaye ninakuona msichana umefunikwa sana na nguvu za Mungu na unasikia kufanya toba. Hebu omba toba, kwa sababu kuna maneno yalisemwa pale, na hayo maneno yalisemwa na mmoja kati ya watu unaowajua, na kipindi kile ulikuwa hujui kama maana yake huyo mtu anamiliki malango, na yale maneno uliyashabikia, lakini umegundua amekuja kukuaffect mpaka wewe. Sasa nataka kabla tujaanza maombi, endelea kufanya toba, endelea kufanya toba. Na wewe ambaye uko tayari kuomba, nyanyua mkono wako juu sasa. Katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine nzuri ambayo umetupa. Na asante Mfalme wa Amani kwa ajili ya kila mtu anayekaa kwenye mji popote anaponisikiliza, iwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninashusha kila bendera za kipepo ambazo zilikuwa zimeandikwa maneno na yamewekwa kwenye mji. Ninaona kuna miji ambayo imewekwa bendera rako shanda, nyingine maneno hata sijui, mengine naona maneno ya Kiarabu, mengine naona maneno ya Kichina, lakini ninatamka maneno yote yaliyowekwa kwenye malango yanashushwa. Bendera zote zenye maneno zinashushwa. As I am talking, hizo bendera zinashushwa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rino manda kabade, rita manda kabade, rekokoshata mandela, rebobo shaka tahaya, katika jina la Yesu Kristo, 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 ninatangaza bendera zote zenye maneno zinashushwa. Kila makombe, maneno yaliyowekwa kwenye makombe yekoko papapa na yakamwagiwa kwenye malango, na hayo maneno ya kanasa. Na ninaona kombe moja ilikuwa limemwagwa ya kwamba watu wa kwenye huo eneo uzazi wao utakuwa wa shida na wataumwa vimbe. In the mighty name of Jesus, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno. Rikokoshatabade wakana bredebo sakataya. Kila malango ambayo yanapitisha shida kwenye uzao, yanapitisha shida kwenye uzao, tangu mmeona mmehamia kwenye huo mji hakuna uzao. In the mighty name of Jesus Christ. Retete manda bade rikoko shanda bade, na nyanyua na nyakua hayo maneno yanayosema hatazaa, hawatazaa. Natoa hayo maneno ya kwamba vimbe zitajaa ndani yao, na ninapiga kila vimbe ndani ya huo mji, ninapiga kila vimbe ndani ya huo mji. My God, naona vimbe zikiwa zinatoka nyumba moja baada ya nyingine, ni kama kuna kitu kilikuwa kinawaka juu kama gololi. Naona hizo gololi zikiwa zinazima, naona hizo gololi zikiwa zinazima. Zima riko taya, zima riko taya, zima riko taya, retete manda bredebo sakata nini ni mama mama shakata. Ninaona manaka badeke mandere bredebo saya. Ninaona wanawake wakiwa wanaenda hospitali na wale watoto wanakufa, lakini sasa ninaona picha nyingine, wale watoto huwa hawafi, lakini wananyongwa kwenye ulimwengu wa roho, maana malango ya mji yamepitisha hayo majini yanayonyonga watoto. Napita kwenye kila hospitali ndani ya kila mji, na kila mtoto ambaye yuko kwenye process ya kunyongwa, I stop it right now, I stop it right now, I stop it right now. Nafuta hayo maneno yaliyokaa kwenye huo mlango, nafuta hayo maneno yaliyokaa kwenye hilo geti la kuingia mjini, ya kwamba watakufa premature, watazaa premature, watakufa premature, watazaa premature. Nasema pepo, hawatakufa premature, hawatazaa premature. Unatoka kwenye hilo lango, unatoka kwenye hilo lango. Ninaona wakunga wengine wakiwa wanaandika maneno ya kwamba watazaliwa wakiwa na mabichwa makubwa, vichwa vikiwa vimejaa maji, watoto wengine wakiwa hawana akili, lakini zote hizo ni kafara za kipepo. Ninafuta hayo maneno right now mlioyaweka kwenye hayo malango, kwenye malango tena kwenye ardhi. Ninaona vibuyu hapo mlangoni vikiwa na makaratasi ndani. Yo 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 rekekemanda brede, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaenda mpaka kwenye eneo la bomba ambapo kuna bomba la mauti linalopitisha mauti ndani ya huo mji. Kumekuwa na ajali za mara kwa mara na zinatokea kwenye eneo moja. Ninafunga hilo eneo, ninafunga hilo eneo, nabandua maneno yaliyoandikwa kwenye gate ya kwamba kila baada ya miezi fulani sehemu fulani watakufa. In the mighty name of Jesus. Nimeona pia kuna maneno yameandikwa kwenye mageti ya kwamba kwenye kila familia kutakuwa na mwizi mmoja, kwenye kila familia kutakuwa na mwizi mmoja. Katika jina la Yesu ninafuta maneno kwenye hayo malango, nafuta maneno kwenye hayo malango katika jina la Yesu. Mmetangaza pia katika kila nyumba kutakuwa na wasichana ambao wana ushirikina. Rina manda bredebo saka, Ninakata hayo maneno, ninakata hayo maneno. Mmetangaza pia ya kwamba kwenye kila ofisi kutakuwa na watu ambao watasimamia mapenzi ya shetani na mnawapitisha kwenye hayo malango. Wengine kwenye nyumba mmetumia wadada. In the mighty name of Jesus, ninafuta hayo maneno na wanakuwa powerless kuanzia sasa, na wanakuwa powerless kuanzia sasa. Yekekemanda, popote ulipo unaponisikiliza, hebu nyanyuka, nyanyuka mahali ulipo. We have entered a war zone. Nyanyuka mahali ulipo. Nataka uanze kufuta laana ya maneno kwenye maisha yako binafsi. Wewe sema nafuta kila maneno yaliyoandikwa. Roho Mtakatifu atakuongoza uombe wapi. Riko koshata manda, maneno yaliyoandikwa ya kwamba majini mahaba yanatawala, maneno yaliyoandikwa ya kwamba majini ya mauti yanatawala, maneno yaliyoandikwa kwamba huu mji utakuwa taratibu na maendeleo yake yatakuwa taratibu. Katika jina la Yesu ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, kila maneno yaliyoandikwa ya kwamba kwenye huu mji huduma za Kikristo zitapigwa na kufa, ninafuta hayo maneno. Rekokoshanda brede mosaya, ninaona akiwa mpaka amesambaa kwenye hali ya hewa, ninaona akiwa amewekwa kwenye atmosphere. Rekokoshatatata rebebebebebe shande rebebebebebe saka rekokokotatata rende bebebebe. Nafuta kila maneno yaliyoandikwa kwenye hilo lango yekoramanda, ya kwamba hilo lango hawa wasichana hawataolewa, hawa wasichana hawataolewa, wataaibika tu, watachelewa ili wachelee kuzaa. Riko shanda na bandua hayo maneno. My God, my Lord, ninaona ndoa zikiwa zinapita, ninaona afya zikiwa zinapita. Riko koshata manda rebebebebe shaka riko koshanda brede mosaka taya, kila maneno yaliyoandikwa aibu itapita. Nafuta aibu za aina yote, aibu za kuachwa, nafuta aibu za kufunga hiyo biashara, nafuta aibu za kuteswa na huyo mwanaume, nafuta aibu za huyo mtu anayekunywa pombe kupitiliza. Watu wote ndani ya huo mji weko ramanda bredebo sakataya. Ninaona mpaka kuna mji mwingine wameandikiwa watashinda vijiweni na hakuna watakachokifanya. Reko shata brede, katika jina la Yesu, hiyo hamu ya kuto kufanya kazi ndani ya huo mji ninaikata kuanzia sasa. Nafuta hayo maneno kuanzia sasa. Mtanyanyuka, mtaenda kazini, mtanyanyuka, mtaenda kazini. Huo mji maneno yameandikwa kwenye lango ya kwamba wanaume watategemea wanawake. Ninaondoa hizo tabia in the mighty name of Jesus. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaona Roho Mtakatifu ananisogeza kwenye lango, sijui ni mji gani, lakini ninaona familia ambazo zimeachana, familia ambazo zimetenganishwa, baba amekaa peke yake, mama amekaa peke yake, lakini wanakaa ndani ya mji mmoja. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatangaza kuanzia sasa maneno yaliyoandikwa ya kwamba familia zitakufa, maneno yaliyoandikwa ya kwamba familia zitagombana, maneno yaliyoandikwa ya kwamba watoto watalelewa kivyao, familia kamanda brede. Ninaona uyatima ukiwa umeandikwa kwenye hilo lango, nafuta huo uyatima, nafuta huo uyatima in the mighty name of Jesus. Rebebebe shanda bade rekoko shanda. Ninaona watu wakiwa wanajaribu kufanya mambo na mambo yakiwa yanashindikana, maneno yameandikwa watashindwa. Ninabandua hayo maneno kwenye lango, nabandua hayo maneno kwenye lango. Rebebebe shakataya rekamanda brede rekoko shanda brede, nikitangaza ya kwamba watafanikiwa ndani ya huo mji in the mighty name of Jesus. Wale wote ambao wananyang'anywa mali zao wanasubiriwa wafanye wafike mpaka kiwango fulani, alafu mali zinanyang'anywa na hawaelewi. Imekuwa ni kama trend kwenye familia, imekuwa ni kama trend kwenye mji ya kwamba baada ya muda fulani mali zinanyang'anywa, baada ya muda fulani vitu vinaisha. Hivi ninavyoongea, kuna msichana ambaye kuna mali zako zimenyang'anywa, na kuna wengine ni mambo ya mirathi, na kuna wengine ni ofisini kwenu unateseka, hawakupi stahiki yako, ndio kwanza wanakukata stahiki yako. Ninavyoongea ninaona yale maneno yaligeuka kuwa maji ya uchungu na yamekaa kwenye tumbo lako. In the mighty name of Jesus, kila ulichokula kinachotokana na maneno ya kwenye malango kitoke kuanzia sasa, kitoke kuanzia sasa, kitoke kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Ndani ya huo mji unaosikia sauti yangu na ulitamkiwa maneno ya hovyo, ulitamkiwa maneno mabaya, yeko kama na mashende rebrohanda kabade, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza keria yoyote ambayo huwa anachukua yale maneno na wanampitisha kwenye hilo lango aende akakamilisha hiyo kazi, natangaza kifo juu yako, natangaza vifo juu ya wanyama wote, natangaza vifo juu ya mimea yote, natangaza vifo juu ya kila anayesimamia makusudi ya shetani kwenye hayo Malango katika jina la Yesu Kristo. Na kama ni mwanadamu ulihusika kuweka maneno kwenye ome lango na kutangazia utubu ama umekwenda, na kutangazia utubu ama umekwenda, waganga wote ndani ya huo mji, washirikina wote ndani ya huo mji, wasoma nyota wote ndani ya huo mji, na saka mande brede, anzia mji wa Dar es Salaam ndani ya Tanzania na miji mingine yote, na miji ndani ya Afrika na miji ya nje ya nchi, waganga wote natangaza mmepatwa na wazimu kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Hamtakusanya watu tena, hamtakusanya mali za watu tena, hamtaibia watu tena. Ninatangaza kwenye hayo malango, nimefuta majina yenu, nimefuta umaarufu wenu, nimefuta dawa zenu, nimefuta matangazo yenu katika jina la Yesu Kristo. Mkiingia kwenye miji, jina la Yesu litasimama juu, madhabahu ya Yesu itasimama juu, mara kama ndeke brede, katika jina la Yesu Kristo. Manda kabre demo sakataya reko koshanda brehande kebadizo yekoko manda brede. Watafata msaada kwenye nyumba ya Mungu, watafata msaada kwenye malango ya Bwana. Yeko ramanda brede mosakataya. Kila tangazo ambalo linasema ukifika sehemu fulani nenda kwa mganga fulani, ninalifuta kuanzia sasa. Ninatangaza kwenye mji wowote, mtu atakapoingia ataenda kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Hataenda kwa wale wachungaji ambao ni manabii wa uongo, hataenda kwa wale ambao wamevaa ngozi za mbwa mwitu na wanajifanya wao ni kondoo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatangaza kuanzia sasa, wewe unayesikia, haujalaaniwa, umebarikiwa. Malango yako yamebarikiwa, familia yako imebarikiwa. Nami Bwana ninatamka kwenye milango ya nyumba zao ya kwamba chochote kilichokuwa kibaya hakitaendelea kufanya kazi kwenye milango ya nyumba zao, chochote kilichokuwa kiovu hakitaendelea kufanya kazi kwenye milango ya nyumba zao. Kila giza lililokuwa linapita kuingia ndani, I rebuke you in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Ninakuzuia kuanzia sasa, nikitamka kwamba malango hayo yamefungwa kwa damu ya Yesu, na ninawasha taa ndani ya hizo nyumba. Ninatamka let there be light ndani ya hizo nyumba. Chochote kilichokuwa kimejificha kama nguvu za giza na kilipita kwenye malango ya mji, ninatangaza kuanzia sasa hauna nafasi. Ninatangaza kuanzia sasa hauna nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. My God, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri wa maombi ambao ametupa. Na sasa nataka nikuambie kwamba nakukaribisha kwenye ibada ambayo tutaenda kufinalize haya maombi yote tarehe 28 mwezi wa 8 2022. Kama unasikiza baada ya hapa, basi hiyo ibada utaikuta kwenye YouTube. Lakini pia nataka nikuambie unaweza ukapita kwenye social media handles zetu, Minister Mocky Facebook, Mocky Abrahamu Nkonoki na Minister Mocky kwenye Instagram pamoja na YouTube. Waambie watu wengine kwa habari hizi nzuri ambazo Mungu anazifanya. Ninajua utakuwa na neno la ushuhuda na unaweza ukatutumia kwenye 0717 047 067. Lakini pia unaweza ukatutumia pia sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekifanya na kwa ajili ya vitu ambavyo Mungu ataendelea kuvifanya. Mungu akubariki na ukachanue katika mji aliyokuweka. In Jesus mighty name, amen.